Kuna watu niliona juzi Serena, wabunge wengine na senators wakicomplain mambo ya Raila kuleta umoja ya kitaifa kama hii ambayo amefanya na Rais William Ruto. Tunataka kusema hiyo vitu ikome, na wengi walitoka hapa kwetu. Hao wabunge tuko na caucus moja peke yake ambaye inaongozwa na mimi kama chairman. Hatuwezi kuweka mbili kama vile wanataka kuanzisha vitu zingine. Ninaona hao wabunge waache na wako kwa caucus hii ambayo tunaendelesha hii ya Western Regional Caucus. Hatutaki division nyingine ya kuanza kuharibu, hapana. Na wako na tamaa ati wengine hawakuteuliwa kuwa mawaziri kama Sifuna na wengine ati na Eugene na Eugene. Mimi nataka kuambia watu ya Bungoma nyinyi, na kwanza naonanga hapa Webuye Misikhu, Eugene ametoroka Trans Nzoia, hatuone akiweka mkutano huko. Hata matanga Trans Nzoia walifukuza. Sasa anakujanga hapa, ndio naona Misikhu, ndio naona Webuye. Eugene, kaa kwako Trans Nzoia, jenga Trans Nzoia. Si kutembea hapa ati oh, sijui waanze kuconvince watu waanze kupoteza network. Nyinyi ni watu wazuri na tumeshika network ya Bungoma, Vihiga, Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Kakamega. Hiyo ndio njia peke yake ambayo sisi tuko nayo watu ya Western. Na hatutaki mtu alete confusion kama Eugene. Amekuwa kwa serikali miaka mingi. Hata wakati alikuwa kwa ile ya sheria walifuta Nancy Barasa ati alionyesha Watchman kidole hivi na akafutwa na hakuongea kitu. Amekuwa kwa defense, amekuwa kwa water. Sasa hii ndio unasikia Mheshimiwa Didmus anaongea maji inakuja, na yeye ndiye alikuwa minister ya maji. So hata hii tumia akili, si kudanganywa tu ati adu wefwe. Oh, wefwe kitu gani? Sasa ile ndiyo si ile mfuko chilu pia jinenyo hamulia. Si lazima nitoe ni wakawie ndio mshibe. Kwa hivyo watu kuja kudanganya wananchi hapa ati wanaweka mkutano Kakamega Jumatatu, hatutaki hiyo. Na naambia watu ya Kakamega, angalia mbele. Mambo ya maandamano yalikwisha. Tunataka sote tuungane na Rais William Ruto na serikali yake ikiwemo Wetangula kama spika, ili serikali iendeshwe kisawasawa. Wakati ikifika 2020, 2032, 2027 tunarudisha William na tutamrudisha. Tunaona kazi ile anafanya ni mzuri, na muendelee kuuza hiyo hiyo.
Mheshimiwa Spika, tumekuwa tukimwambia Mheshimiwa William Ruto akaze kamba kule Nairobi, mawaziri wake wale walikuwa watepetevu na wazembe walienda nyumbani, ameteua watu wengine. Hapa Bungoma nimekuwa nauliza haya maswali na inafika kiwango ambacho siwezi kunyamaza kama wapiga kura walionipigia kura wanaumia, wanateseka na hakuna mtu anawasikiza na wanalipa ushuru kama Wakenya wengine. Munataka niendelee kusukuma? Niwatetee?
Tumekuwa na changamoto. Mumeona mwezi mmoja iliyopita, kutoka karibu tarehe 23 mwezi uliopita, nchi iliyumbayumba, hata kule bungeni tukavamiwa na vijana, wakaingiwa na wananchi, wakakuja mpaka bunge, wakafanya uharibifu. Lakini sasa tunaona the phoenix rising out of the ashes. Nchi sasa iko katika trajectory of healing. Ndio tunashukuru serikali yetu ya Kenya Kwanza na mzee Raila Odinga na chama chake cha ODM kwa kukubali ya kwamba Kenya is bigger than individuals, kukubali ya kwamba together we can build a better Kenya, kukubali ya kwamba in this country, in the government there is room for everybody. Ndio sasa wameleta watu pamoja, na sisi tunashukuru kwa sababu this is the only way we can heal our country.
Na tunaomba tuombe kabisa Mwenyezi Mungu atusaidie wale wakorofi ambao hawataki umoja wa nchi, wale mahasidi ambao hawataki kuona Wakenya wakiungana, waweze kubadilika ili wajoin hii msafara ya kuunganisha nchi. Ndivyo tumependa sana vile tumeona rais akikaribishwa kule Mombasa na akina Joho, hata Mama Aisha Jumwa ambaye hakuhesabika katika baraza mpya la mawaziri amekuwa hapo mstari wa mbele akisema, mimi sijaitwa kurudi katika baraza la mawaziri, lakini na furaha nilipewa nafasi ya kufanya hiyo kazi na nataka kuona nchi imeungana inaenda mbele. It can't be any better than that. And we salute you, Mama Aisha, for that selfless patriotic thinking. Na tunawaomba wengine wote ambao tumepewa nafasi na hii nafasi imepewa watu wengine, tujue ya kwamba it is good that we were there and we can play new roles. Pia kama watu wa region hii, tangu uhuru wa nchi hii, region hii hatujawahi kuwa na kiongozi katika vitengo vya ulinzi kama kile kimepewa Gilbert Masengeli. Yeye sasa ndiye namba 2 katika orodha ya viongozi katika idara ya polisi, na yeye walihama hapa kwenye tulijenga Nzoia Sugar Company, wako Kitale kule Chalicha, na ni kijana yenu. So wananchi wa Trans Nzoia, wananchi wa Bungoma, tuna bahati na wananchi wa Western na Kenya mzima, kwa sababu ukiongea na Waziri Kindiki na wengine wana heshima kubwa sana na Gilbert Masengeli kama mchapakazi. Na sasa ni wakati wa kuchapa kazi. Nchi iko na changamoto kubwa. Hao wabunge wamewaambia vile finance bill ilizama na ikazama na pesa zaidi ya bilioni 360 na kitu. Hiyo pesa lazima sasa tuanze mbinu za kujimudu, tuone hii pesa itatoka wapi kujaza hii kikapu, tuendelee na maendeleo.
Tunashukuru Rais kwa uteuzi ambaye alifanya juzi ya cabinet yake mpya. Hata wameweka Gen Z mmoja, wale walikuwa wanapiga kelele, iko Gen Z mmoja katika hiyo cabinet. Kwa hivyo Gen Z wafurahie. Na nataka Wakenya wote kuanzia Mandera mpaka Busia na kuanzia Migori mpaka Turkana, sisi Wakenya wote tushirikiane kwa ajili ya kujenga nchi yetu upya. Nchi hii tukiharibu vile juzi tumekuwa tunaharibu, tunarudisha Kenya nyuma sana. Na kujenga nchi sio kitu kidogo. Tumejenga, tumefika hatua. Imagine kama saa hizi tujenge hii ghorofa ikue, wananchi waingie, alafu tuangushe. Hiyo ni hasara ama ni maendeleo? Si ni hasara? Sasa Kenya yetu tuichunge na tuwe watu ambao wanapenda nchi yao.
Nyinyi mnaona wale vijana wa Gen Z ambao waliingia bunge yetu ya kitaifa wakatufukuza sisi wabunge tukatoroka, wakaharibu vitu pale. I want to say this, that the historical invasion of National Assembly by our young people, it is an issue that we should no longer continue to condemn, because God used our young people to convey a message that this country is for all of us. That is why the decision to invade National Assembly, to say whatever they said, to do whatever they did, that is what led to the government of broad-based government of national unity being formed. Leo tukiongea hapa hivi, serikali yote ya Kenya Kwanza, sasa Raila Odinga ako ndani, mawaziri wake wameingia wako ndani, na hiyo ndio kwa sababu ya vile vijana wetu walikuwa wanasukuma, vile vijana wetu walikuwa wanataka, kwa sababu serikali yetu hii, wakati tuliunda serikali, William akakuwa rais wa nchi ya Kenya. Mheshimiwa Wetangula akakuwa Speaker of the National Assembly. Tuko na viongozi wengine ambao waliingiwa na kiburi, wakaanza kueneza maneno ya ukabila, wakaanza kusema ati hata Nzoia ati madeni isitupiliwe mbali ati kwa sababu kura yetu ilikuwa kidogo. Wakaanza kubagua region nyingi za Kenya yetu hii, na ndio rais akasema we cannot continue to live in a country ambayo iko na mipaka ya kikabila kwa maneno ya shares, na ndio maana ameondoa hiyo yote, ameweka kila kitu iko pamoja kusonga mbele.
Unajua tumefundisha mwezi iliyopita hii, tumefundisha kwamba lazima tukuje tusikilize wananchi wetu. Tutakuja tukiongea na wananchi, nyinyi muweze kutuunga sisi viongozi tuweze kusukuma gurudumu la kuweza kubadilisha area hiyo. Na naomba wale wenzetu wote katika eneo hili lote la magharibi, tafadhali tuweze kuongea kwa sauti moja, kwa sababu kuongea kwa sauti moja ndio tutaheshimika. Tukikosa tukiongea kwa ndimi mbali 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 hatutaheshimika. Sasa naomba viongozi wote tuweze kuongea kwa sauti moja kwa minajili ya kuleta maendeleo katika eneo letu. Na nataka kuambia spika wetu ya kwamba hata kama watu wanapiga makelele, sisi tuendelee kwenda mbele, kwa sababu anasema ya kwamba if you stop to listen to each and every barking dog, you will never reach your destination.
Tumekuwa na mswada wa finance bill ambao umeleta purukushani na shida hapa nchini, lakini kila uchao sisi huomba watu wa Bungoma na Kenya kwamba we have only one country called Kenya, irrespective of what happens in the Republic of Kenya. Lazima tudumishe amani, lazima tudumishe umoja, kwa sababu ukiangalia South Sudan ni nchi ambayo hatupendi kuiga mfano huo. Tukiangalia DRC Congo hatuwezi jihisi kwamba ni mfano wa nchi ambazo tunaweza pata mifano ya demokrasia. Sasa japo kuna changamoto, lakini lazima tujue nchi ni moja na lazima tukae tuzungumze.